Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Nikukaribishe kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu unaitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Zaidi ya yote tu nipende kueleza wazi, ikiwa umekuwa ukisumbuliwa na aina yoyote ya tatizo, ugonjwa wote ambao pengine umeanza kujikuta afya yako ya uzazi imekuwa na changamoto, japo nilieleza tunapatikana takriban nchi nzima, takriban dunia nzima. Nadhani niliweza kutoa location zetu kwa watu ambao wako Europe, nikaeleza baadhi ya maeneo ambapo tunapatikana Europe, nikaelezea kwa wale ambao wako America, nikawaeleza center zetu, center point za huduma zetu zilizopo pale America, kwa wale ambao wako China au Asia, ikiwa ni pamoja na walioko Dubai pamoja na Oman. Nikaeleza wazi kwamba pote huduma zetu unaweza ukazipata, bila kusahau wakazi wa Australia, Oman pamoja na Austria, ambapo huduma zetu ziko hapo Vienna. Lakini kwa habari ya Australia, ofisi zetu au center point zetu ziko hapo maeneo ya Tasmania, ambapo naamini wazi kwa wale ambao wako hapo Australia watakuwa wanapafahamu vizuri. Lakini kwa walioko Austria, huduma zetu ziko Vienna, au nieleze tu kwamba center point zetu ziko hapo Vienna. Lakini kwa wakazi wa Europe tupo katika sehemu tatu. Tupo Oslo, Norway, tupo Stockholm, Sweden, ambayo inaambatana na Gotland, maeneo ya Visby. Lakini vivyo hivyo tupo maeneo ya Poland, Gdansk, pwani ya Gdansk. Nadhani kwa wale ambao wamefanikiwa kufika Poland, maeneo hayo watakuwa yanafahamu vizuri. Hapo pia huduma zetu zinaendelea. Lakini vivyo hivyo ni kukaribishe mpenzi mtazamaji uliyeko ndani ya Afrika. Katika Afrika pia tunazo center point zetu, ikiwa ni pamoja na hapa makao yetu makuu jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Leo nitapenda kukueleza ni jinsi na namna gani virutubisho tiba kutoka Fadhaget Nutrition Science vinaweza vikakusaidia kutibu magonjwa ambayo pengine ulikwisha kukata tamaa. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali afya zetu, pengine ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya au kutokuona umuhimu wa afya zetu. Kwa kutambua hilo, Fadhaget Nutrition Science kwa kushirikiana na baadhi ya mitandao ya kijamii tumejitahidi vema kukuletea kila kile kilicho kizuri katika habari ya afya na kukupatia taarifa ni jinsi na namna gani unaweza ukaepukana na maambukizi au maambukizo ya maradhi ili kuweza kuepukana na magonjwa yasiyokuwa ya lazima. Na ndio maana nimeeleza wazi leo nitakueleza ni jinsi gani tunaweza tukakusaidia kwa kukutibu juu ya magonjwa ambayo yamekutesa kwa muda mrefu. Lakini vivyo hivyo ikumbuke tumekuwa tukihusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyosugu. Tukizungumzia kwa wale wenye matatizo ya kisukari, matatizo ya vidonda vya tumbo, changamoto zinazohusiana na kifua, yani hali ya upumuaji, asthma yani pumu, ikiwa ni pamoja na matatizo ya presha, bila kujali ni presha ya kupanda au ni presha ya kushuka. Lakini vivyo hivyo ikiwa ni pamoja na wale ambao wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, aidha pengine umeanza kujikuta tumbo linauma kwa hali isiyo ya kawaida, tumbo linawaka moto kwa hali isiyo ya kawaida, wakati fulani imefika hatua unakaa hata siku mbili au hata siku tatu haujaweza kupata choo, na la unapopata choo unapata choo ngumu mithili ya choo ya mbuzi, ambayo yote nayo tuliweza kuyazungumzia. Nikaeleza wazi ni changamoto na matatizo ambayo hakika yanatambulika kisayansi na yanatibika. Dalili za hatari kiafya kwa upande wa kina mama ni hiyo kujikuta mwanamke unawashwa katika via vya uzazi. Wakati fulani unapokuwa unawashwa, inakutengenezea namna kama ya mrejesho chanya wa kutamani ujikune mara zaidi na zaidi, na baadaye inakusababishia majeraha, ambapo pia vivyo hivyo inaweza ikakusababishia pamoja kwamba unawashwa, unakuta unatokwa na uchafu mzito mweupe katika via vya uzazi, mithili ya usaha, mithili ya maziwa ya mgando. Lakini wengine sasa unakuta uchafu ule ni mweupe, una harufu, wengine kama shombo ya samaki, lakini wengine unakuta ni harufu ya kawaida, lakini wengine unakuta uchafu ule hauna harufu kabisa. Lakini wengine pia uchafu ule unakuwa unatengeneza dalili. Wengine unakuta kwamba una dalili ya rangi ya kahawia, yani brown, lakini wengine pia unakuta una dalili ya rangi nyeupe, lakini wengine pia unakuta una rangi ya njano, ambapo zote hizo zinatafsiriwa katika vile tuvitavyo vyanzo, kama tulivyoweza kueleza kwamba ikiwa ni wa rangi ya njano unaweza ukawa umesababishwa na fungus ambazo aidha zaweza kusababisha na hiyo psoriasis au aina nyingine tu ya vijidudu vya fungus ambavyo vitakuwa vimeshambulia katika sehemu ya via vya uzazi. Lakini vivyo hivyo, ikiwa itaonekana hivyo, inaweza ikawa imesababishwa na aina ya virusi vinavyokaa katika mfumo wa afya ya uzazi kwa mwanamke, ambavyo ndivyo hivyo watu wa sayansi wanaita HPV, yani Human Papilloma Virus, ambapo kama vitakuwa vimeshambulia katika mji wa mimba, ndipo hapo vinaenda kupunguza ile kinga ya asili ya kawaida ambayo hiyo watu wa sayansi wanaita microflora mechanism. Sasa inapokuwa imeshuka, basi utakuta kwamba kinga zinazozaliwa katika sehemu hiyo zinazaliwa kidogo, zinakufa nyingi. Sasa zile dead cells ndizo zinazoenda kuform ule uchafu mzito mweupe katika via vya uzazi kujikuta unatoka. Kwa bahati mbaya, uchafu huo huwa una dalili au una matokeo mabaya katika habari ya afya ya uzazi kwa mwanamke. Moja kati ya matokeo mabaya, tukiachia mbali habari ya muwasho, inakuwa na matokeo mabaya ya kujikuta mwanamke anaweza akapata matatizo ya mirija ya uzazi kuziba. Lakini vivyo hivyo inaweza ikaleta matokeo ya mwanamke kujikuta anapata infection pia katika habari ya mayai au kujikuta kwamba katika sehemu ya mlango wa uzazi ile tunaita cervix, anakuta kwamba imekuwa ngumu, yani haifunguki kwa wakati kupokea mbegu za baba. Na hapo ndipo matokeo huanza ya mwanamke kuto kushika ujauzito kwa wakati. Hapo ndipo matokeo huanza ya mwanamke kuto kupata hamu ya tendo la ndoa. Na hapo ndipo matatizo huanza mwanamke kuanza kujikuta anapata maumivu makali chini ya kitovu hata kama hakaribii katika siku zake. Na ndio maana tulishauri, ikiwa mama unayenisikiliza kwa wakati huu, pengine imefika hatua umehangaika juu ya matatizo ya namna hiyo, umefika vituo vingi vya afya, umeenda kupima, unaambiwa una U.t.i sugu na fungus, una U.t.i sugu na fungus, na umejitibu, umetumia dawa nyingi, lakini bado haujaweza kufanikiwa katika habari ya uponyaji, basi nikukaribishe Fadhaget Nutrition Science, ambapo nimekueleza wazi kwamba tunavyo virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na matatizo ya namna hiyo mpaka uponyaji. Na ndio maana nimeeleza leo nitakueleza jinsi ambavyo virutubisho tiba vinaweza kukusaidia juu ya magonjwa sugu au magonjwa ya muda mrefu ambayo tayari pengine umekwisha kukata tamaa. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, nikueleze tu wazi kwamba ikiwa pengine imetokea una infection ya namna hiyo, tunavyo virutubisho tiba vinavyotambulika kama body mass, ambayo ina uwezo wa kuziunda na kuzijenga seli katika kiwango kinachostahiki, ikiwa ni pamoja na kupambana na vyanzo vya U.t.i, vyanzo vya fungus, ikiwa ni pamoja na vyanzo vinavyoweza kuhusiana na viini hai katika mfumo wa damu, hiyo watu wa sayansi wanaita microorganism, ambayo yaweza kukutendea vizuri pengine zaidi hata ya antibiotic, kwa sababu hii ina kirutubisho tiba chenye viambata vya hydrochloride, ambayo nayo imesheheni hiyo tunaita sukari ya sucrose, yani tunaita sukari ya asili, sucrose sugar, ambayo hakika naamini wazi kwa watu wa sayansi wanaamini vyema wazi kwamba hiyo ndiyo sukari hakika yenye uwezo wa kuaminisha na kupandisha kinga katika kiwango kikubwa katika mwili wa mwanadamu. Lakini vivyo hivyo niweze kugusa kwa upande pia kwa upande wa kina baba, dalili za hatari kwa upande wa kina baba ni upungufu wa nguvu za kiume. Najua wazi wengine watashangaa kwa nini nasema upungufu wa nguvu za kiume kuwa ni dalili ya hatari. Athari yake ni kubwa, lakini pia hata vyanzo vyake vinatofautiana. Labda pengine niweze kueleza, ikiwa mwanamume una dalili za upungufu wa nguvu za kiume na umeanza kuhisi dalili za tumbo kunguruma chini ya kitovu, aidha pengine unapokuwa unahisi njaa unaanza kuhisi tumbo linaunguruma, na wakati fulani mungurumo huo unatokea upande wa kushoto kuja upande wa kulia, au kutoka upande wa kulia kuja upande wa kushoto. Na pengine unaweza ukawa hata umekaa na wenzako umetulia, aidha ni darasani au ni kazini au ni kanisani au ni msikitini, lakini unakuta wewe katika utulivu ule tumbo linaunguruma kwa sauti kiasi ya kwamba hata jirani yako aweza kuhisi umepumua kwa namna fulani. Nieleza wazi kwamba hiyo si dalili nzuri katika habari ya afya ya mwanamume, maana tayari inakuwa inatoa nafasi katika sehemu ya chupa ya mbegu za kiume, hiyo watu wa sayansi wanaita prostate, ambapo kama umeanza kuhisi dalili za namna hiyo, ndiyo pale utaanza kukuta pia hata nguvu za kiume zinaleta changamoto. Na ikumbuke wazi pia wapo akina baba wengine ambao anaanza kujikuta anapata zile dalili anapokuwa katika tendo, anawahi kufika na uwezo wa kurudia inakuwa ni kazi kubwa.
Sasa hapo ndipo utaanza kukuta kwamba baba anaanza kujikuta hana amani, hana furaha na hafurahii familia yake kabisa, ambao ndio maana naeleza madhara ni mengi na si dalili nzuri ya kufumbia macho. Maana utafiti wa kisayansi ambao tuliufanya, upungufu wa nguvu za kiume waweza kujitokeza viini shida katika viungo vya binadamu, ambapo pengine inaweza vikawa vimesababishwa na kuchoka kwa viungo vikubwa katika mwili wa binadamu. Ninaposema viungo vikubwa, nadhani nimekuwa nikizungumzia habari ya ini, bandama, moyo, figo pamoja na mapafu. Hizo ni 5 elements ambazo hakika zinapokuwa zina uchovu kwa namna moja au nyingine, au kimojawapo kinapokuwa na uchovu kwa namna moja au nyingine, kinaweza kaathiri viungo vingine na baadaye ukajikuta hata mwili wote mzima ukawa nguvu yako ni ndogo. Sasa kwa bahati mbaya, kwa wengine ataanza kuona dalili hiyo wakati wa tendo la ndoa, ndipo wengi huhisi kwamba labda ni upungufu wa nguvu za kiume pekee. Lakini kumbuka mpenzi mtazamaji, upungufu wa nguvu za kiume waweza kutokea kwa sababu za namna hiyo, na ndiyo maana hata katika matibabu Fadhaget huwa tunaanza kudili na kile kilicho chanzo kilichosababisha upungufu wa nguvu za kiume. Yaweza kuwa nguvu zako za kiume zimesababishwa na bandama, kwamba bandama haitafsiri, haihusishi katika uwiano mzuri wa utendaji kazi wake katika mwili wa binadamu. Utumbo unaweza ukawa haumeng'enyi virutubisho katika kiwango kinachostahili katika mwili wa mwanadamu, ikakusababishia upungufu wa nguvu za kiume. Lakini hivyo hivyo inaweza ikawa presha yako iko juu, moyo wako unatoa presha kubwa, au pengine presha iko chini zaidi, imesababisha mapigo yako ya moyo hayakusanyi damu ya kutosha kwa ulinganifu stahiki, ikakusababishia upungufu wa nguvu za kiume. Ndio maana nikaeleza wazi kwamba mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mmoja ambaye umekuwa ukiteseka na matatizo ya nguvu za kiume, aidha pengine umepima kisukari, hauna tatizo la sukari, umepima presha, hauna tatizo la presha, si salama kuanza kutumia dawa bila ya kuwa na ushauri wa kidaktari, kwa sababu kumbuka, upungufu wa nguvu za kiume ni matatizo ambayo hakika yanatafsirika katika vyanzo vya uchovu wa viungo katika mwili wa mwanadamu, ambavyo hakika kama vitakuwa havijafanyiwa wepesi katika uwiano wa tiba zake, ndipo hapo unaweza kukuta kwamba mtu anapata tiba lakini baadaye tatizo linarudia. Lakini tu niweze kueleza na kualika mpenzi mtazamaji, ikiwa utafanikiwa kutufikia Fadhaget Nutrition Science, tutaweza kukusaidia juu ya vyanzo na matatizo mbalimbali ambayo pengine yamekusumbua kwa muda mrefu mpaka uponyaji. Zaidi ya yote, ikiwa utahitaji ushauri, waweza kutupigia katika nambari zetu hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo namba zetu za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.